Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Kama kuna zawadi ambayo unaweza ukapea kituo hichi ni kupiga subscription na kuturn on the notification bell. Taifa letu la Kenya, by the way, tunaongozwa na mapepo. Let me tell you the truth. Tunaongozwa na mapepo na nitajitetea mbona nimeweza kusema kwamba tunaongozwa na mapepo. Tunaongozwa na viongozi ambao wanaweza wakazungumza na watu ambao walifariki kitambo. Imagine now eti Mr. Eagle Ezra, nimefanya kikao na Jomo Kenyatta, nimefanya kikao na Jaramogi Oginga Odinga, nimefanya kikao na Mwai Kibaki. Si mimi ni pepo? I'm not a human being, because a human being cannot and will never have a meeting, have a conversation with the dead person. Hatuwezi tukafanya kikao. Once mtu amefariki, hapo ndipo mazungumzo ya mtu mwenye ameweza kufariki na familia yake yameweza kuisha. But now President Ruto is claiming that he spoke to the dead person who died back 2017. Ziara ya Rais Ruto eneo la Narok County na Kithure Kindiki, naibu rais, imeweza kuibua hisia mseto, mahala ambapo wananchi sasa wanasema kwamba mambo ambayo Rais Ruto aliweza kuyazungumza katika kaunti ya Narok, mengine yayo hayana ushahidi wa kutosha, mengine yayo ni ya uongo mtupu. Wakaaji wengi wa kaunti ya Narok ambao wamekuwa kwenye matatizo ya mashamba waliweza kuingia kwenye mtego wake Rais William Ruto, mtego wa ahadi za uongo, ahadi ambayo inajumulisha wale wote ambao ama zile familia 13,000 ambazo ziliweza kufukuzwa kutoka msitu wa Mau ili waweze kupata mahala pa kukaa, na kipindi ambapo waliweza kuondolewa msitu wa Mau walitolewa pale eti kwamba walikuwa wanachunga vyanzo vya maji. Matamshi yake Rais Ruto kuhusiana na hekari 5600 za shamba ambazo zinamilikiwa na familia ya aliyekuwa PC wa zamani, Provisional Commissioner, ambaye sasa hivi I think wanaitwa Commissioners, Isaiah Cheluget. Maneno yale ambayo Rais Ruto aliweza kuzungumza kuhusiana na Isaiah Cheluget yameweza kuibua hisia mseto, mahala ambapo sasa wananchi wanasema kwamba vitu ambavyo William Ruto anasema havina maana, havina mwelekeo. Mfano, akizungumza na wananchi katika kaunti ya Narok, Narok South, upande wa Sogo Trading Center, Ruto aliweza kusema kwamba alifanya kikao na Bwana Isaiah Cheluget, former provision commissioner, currently known as commissioners. He spoke to him about that piece of land, 5600 acres, na akaweza kuelewana na huyu mtu mwenye aliweza kufariki kwamba atachukua lile shamba lake aweze kuwauzia wananchi. Ruto alisema hivi, mimi najua tuko na matatizo mawili. Hawa wabunge na waheshimiwa wenu wamenielezea. Tuko na shamba hapa ya Cheluget imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tutanunua wale wako pale waendelee na kuishi hapo. I think tuliweza kuunda kanda fulani hapa juzi, nikawaelezea William Ruto amesema kwamba ataenda kutoa mabilioni ya pesa anunue shamba aweze kupea watu wa Narok. Tukaulizana hizo pesa zitatoka wapi?
Sasa hivi Ruto ameweza kunaswa akisema kwamba aliweza kuzungumza na mtu mwenye aliweza kufariki 2017. Sikiliza hii kanda kwanza.
Tuko na shamba hapa ya Cheluget, imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Akekoshine.
Nimekueleza kwamba taifa letu la Kenya tunaongozwa na mawazimu, whereby a president anasimama na kusema kwamba nimefanya kikao na Isaiah Cheluget, mtu ambaye alifariki 2017, yapita karibu miaka 8 ama ngapi? I think ni 8. Alienda akamfufua, akamwambia sasa keti hapa na mimi ni keti hapa tuzungumze. Kwa sababu ladies and gentlemen, Wakenya wameweza kushindwa ni jinsi gani na ni wapi na aliweza kumpata wapi Isaiah Chelugui, wakafanya kikao na Rais Ruto. Mfano, Isaiah Cheluget aliweza kufariki mwezi wa 6 tarehe 26 mwaka 2017, na aliweza kuaga dunia akiwa kwenye hospitali ya Aga Khan Hospital Kisumu, na aliweza kuzikwa nyumbani kwake upande wa Litein, Kericho County. Na cha kushangaza, Raila Odinga aliweza kufika kwa yale mazishi. Usije mkaniua bwana, msije mkanitusi kwa kuweza kutumia mfano wa Raila Odinga, because nimeweza kuona mpaka Raila Odinga aliweza kuchapisha 2017 akisema kwamba alikuwa kwenye mazishi ama aliweza kuhudhuria mazishi ya Isaiah Cheluget. Na Isaiah Cheluget aliweza kuhudumu kama Provincial Commissioner katika serikali yake Daniel Arap Moi. Familia yake ya Isaiah Cheluget imekuwa mahakamani wakijaribu kuokoa shamba lao lenye hekari 5,800 upande wa Narok South. Na nielewa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba miaka 15 ambayo iliweza kupita, watu 600 waliweza kushambulia hilo shamba la Isaiah Cheluget, wakaweza kujigawanyia, they subdivided it, na wakaweza kufukuza familia ya Isaiah Cheluget kutoka kwa hilo shamba ambalo William Ruto anasema aliweza kulinunua. Familia ya Cheluget pamoja na hawa wananchi ambao sasa waliweza kushambulia wakaingia kwenye hilo shamba, wamekuwa mahakamani kwa miaka na mikaka kuweza kupigania hilo shamba. Hivi juzi mahakama iliweza kuamua kwamba shamba ni lake Cheluget, na tunaelezwa kwamba Cheluget kipindi ambapo alikuwa provincial commissioner, serikali ya Moi ndio iliweza kumpea shamba upande wa Narok East, Narok South. So Moi akampea shamba pale lenye ekari 5,800, akampea mpaka title deed. Wananchi wakakuja wakamfukuza kutoka kwa shamba lake, wakaweza kujigawanyia. So William Ruto akasema kwamba hili shamba limekuwa na matatizo, tumeweza kukubaliana na Cheluget tununue shamba lake tuwapee wananchi ambao wanaishi pale. So swali langu ambalo ninauliza ni hili: are we headed by mad people? Unaweza ukaketiche na mtu ambaye aliweza kufariki kitambo mfanye naye kikao? Kama binadamu wangekuwa na uwezo wa kufanya kikao na wafu, watu wengi wangekuwa wameshajua siri nyingi. Mtu anaweza akafariki, lakini binadamu aenda keti na yeye chini asungumze na yeye.
Lakini kwa sababu sisi hatuna nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ako nazo, binadamu hatuna uwezo wa kuweza kuketisha mtu ambaye ameweza kufariki na tufanye naye kikao. Furthermore, Bwana Isaiah Cheluget aliweza kuzikwa 2017. Miaka mingi imepita, mchwa washamaliza mwili wake, mifupa ndio imesalia. Sasa kumaanisha President Ruto anaweza akafufua mtu wazungumze na yeye kuhusiana na mambo na mashamba. So ameweza kufufua Moi, wamekaa chini wamezungumza mambo na mashamba. Ameweza kufufua Kenyatta, wamekaa chini na yeye wamezungumza mambo ya mashamba. Amefufua Mwai Kibaki akamketisha chini akamuuliza jinsi ambavyo alikuwa anaongoza taifa letu la Kenya vizuri. We are headed by mad people. Kitu hichi kimeweza kuzua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii, mahala ambapo wananchi wanasema kwamba hatuna taifa hapa, kama kiongozi anaweza akasimama imara na kusema kwamba amezungumza na wafu. Na furthermore, Kindiki alikuwa pale, mtu mwenye anaitwa Ledama Olekina alikuwa pale, na gavana na wabunge walikuwa pale. Badala ya kuweza kumwambia Rais Ruto kwamba mtu ambaye umeweza kuzungumzia kwamba uliweza kufanya kikao na yeye aliweza kufariki kitambo, walimwacha Rais Ruto akatoka hapo akiwa amesema hayo mambo. Who trusts President Ruto?